Kwa na sisi kama wanawake, kwanza ni kumnyanyua mwanamke. Na ukimnyanyua mwanamke umeinyanyua Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke ndio kila kitu kwa Tanzania. Mwanamke ndio mzazi, mwanamke ndio mlezi, mwanamke ndio mwalimu, mwanamke ndio muuguzi, mwanamke ndio anayekupokea the first day ukija hivi. Lakini siku hizi tumefundisha pia wanaume kupokea binadamu wanapokuja duniani. Na ni kwa sababu wanawake wenyewe kwa wenyewe tunafanyiana ukatili. Kwa ukifika kule chumba kikubwa unatizama daktari mwanamume afadhali. Tena anakuambia basi pole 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 mama. Aya sukuma sukuma. Anatoka yuko karibu sukuma. Lakini mwanamke bibi we haya tena. Si ndio eh? Haya. Yote hayo ya kuyaangalia. Kwa nilikuwa natoa mifano ili kuonesha umuhimu wa kumwelimisha mwanamke na kumweka kwenye pahali ambapo anaweza akawa resource nzuri kwa taifa hili. Kwenye nani hapa wanasema pamoja na kwamba wanawake ni asilimia 51 ndani ya taifa hili, ya watu wote wa taifa hili, lakini bado kwamba umaskini umebeba sura yetu. Wanasema poverty has a woman face. Na ukiangalia huko ndani ni kweli. Lakini yote inasababishwa na nini? Ukiangalia kwa undani sana si wenyewe. Jinsi tunavyokuza mtoto wa kike, njia tunayompitisha katika maisha yake, na wale ambao tulipitishwa njia nzuri, here we are.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.